Katika wilaya yetu ya Nyamagana pamoja na wananchi wengine ambao wanakuwa wanatokea wilaya zingine huwa wanapata huduma mahali hapa. Na sambamba na hilo, wananchi wetu katika wilaya hii tuko 363,452 kutokana na sensa ya 2012, lakini kutokana na ongezeko la asilimia 3.2 basi tunakadiria sasa kwamba kwa mwaka huu tutakuwa wananchi 482,200. Sambamba na hilo, hospitali hii inatoa huduma na ikimaliza hapa ndipo wananchi wetu wanapelekwa kwenye hospitali mbili, ya Sekou Toure ambayo ni hospitali ya rufaa na hospitali ya Bugando. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hadhara yote, leo umetufanyia kazi kubwa kubwa sana heshima. Sisi Wananyamagana tuna kila sababu ya kukushukuru sana, kwani jambo ulilotufanyia leo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani. Wananchi wetu wataendelea kupata huduma hapa, lakini palikuwa na miradi miwili, wodi ya mama wajawazito na watoto ndio ambayo imetoka, lakini vile vile kuna mradi wetu ambao mwingine unajengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri, ni wodi ya wanaume ambayo ina ghorofa mbili, na wodi hiyo pia iko hapo chini inajengwa kwa thamani ya bilioni 1,400,000,000, lakini hatukuweza kupeleka kutokana na mvua nyingi zimenyesha. Lakini kwa maelekezo yako tayari umeshatupa na tutafuata hivyo, na ratiba itaendelea kufanywa hivyo, kusoma taarifa zote za miradi.
Mnamo mwaka 1990. Wakati huo kituo kilikuwa kikihudumia wananchi zaidi ya 19,000 wa kata za Butimba, Mkuyuni, Igogo, Nyegezi. Huduma ambazo zilikuwa zikitolewa kwa wakati huo ni pamoja na huduma za matibabu ya nje, huduma za kulaza wagonjwa, huduma za uzazi wa mama na mtoto, huduma za maabara pamoja na huduma za famasia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi wa jengo hili ambalo leo linawekwa jiwe la msingi ulianza kujengwa tarehe 15 mwezi wa 9 2017 na ulipaswa kumalizika tarehe 16 mwezi wa 7 2018, lakini ulichelewa kumalizika kwa wakati, kwa muda uliokuwa umepangwa kutokana na changamoto za uwepo wa mkondo wa maji mengi katika eneo la ujenzi yaliyopelekea kurudiwa upya usanifu wa michoro ambao ulisababisha kubadilika kwa gharama za ujenzi kutoka shilingi milioni 964 hadi kufikia shilingi bilioni 1 na milioni 400. Baada ya maridhiano ya gharama za ujenzi kati ya mkurugenzi wa jiji la Mwanza pamoja na mkandarasi, ujenzi huo ulianza rasmi tarehe 8 mwezi wa 8 2019. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa jengo la ghorofa mbili lenye wodi 9 zitakazokuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa vitanda 110 tayari sasa hivi umefikia kwenye level ya kujenga zile kuta baada ya kupauliwa. Usanifu wa jengo hili umefanywa na wahandisi wa halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini ujenzi unatekelezwa na kampuni ya Mzinga Holding ambayo ni jeshi chini ya usimamizi wa wataalamu wetu wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Mradi huu unagharamiwa kwa mapato ya halmashauri ya jiji la Mwanza, mapato ya ndani, na hadi kufikia sasa kama ambavyo nilisema awali, tayari mkandarasi ameshalipwa shilingi milioni 754. Kwa sasa utekelezaji wa mradi huu uko asilimia 75.
Na kwa sababu ya muda niseme maneno machache, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ruhusa yako. Tulipokuwa kwenye kampeni, nakumbuka maneno yako matatu ambayo ilikuwa ni kampeni yako na ajenda yako kubwa kwenye kampeni mwaka 2015. Ya kwanza ilikuwa ni kuwalinda watoto wa kike mashuleni, lakini ya pili kuhakikisha unamtua mwanamke ndoo, na ya tatu ilikuwa ni kuhakikisha wamama na watoto wanaopoteza maisha wanakingwa kwa namna yoyote ile. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi binafsi tunaishukuru sana serikali, wewe mwenyewe pamoja na Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo mmetutendea haki watu wa Nyamagana. Mheshimiwa Rais, kwa miaka hii michache iliyopita, miaka minne sasa, kwa jitihada hizo hizo za kuhakikisha tunapunguza vifo vya mama na mtoto, kushirikiana na Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Jiji ya Mwanza, Akiwemo mkurugenzi na mama yangu mkuu wa wilaya na timu nzima ya wataalamu. Mheshimiwa, tumejenga zahanati 5 mpya kwenye maeneo ambayo hazikuwahi kuwepo kabisa. Tumefanya hivyo kwenye kata ya Isamilo, tumefanya hivyo kwenye kata ya Mkuyuni, tumefanya hivyo kwenye kata ya Mandu, tumefanya hivyo kwenye kata ya Buhongwa kule Bulale, na tumefanya hivyo kwenye kata ya Lwanima kule Isebanda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, miradi yote hii tumetumia fedha za ndani, lakini kwa kutambua umuhimu wa mama na mtoto tuliendelea kuongeza majengo kwenye zahanati za Bugarika pamoja na Mahina kuhakikisha uokozi na ukombozi wa mama na mtoto unakuwa imara zaidi kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru wewe na serikali kwa kutupatia fedha shilingi milioni 400 ambayo imetusaidia kujenga kituo cha afya cha kwanza kwenye jiji la Mwanza pale Igoma, ambacho kwa sasa tunavyozungumza nafikiri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar yuko kule anaendelea na shughuli kama unaoifanya hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, yako mengi sana ambayo tungeweza kusema, lakini kubwa ni hili ambalo uko hapa leo. Hospitali yetu unavyoiona Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi nitumie nafasi hii sana kuwashukuru na kuwapongeza wauguzi pamoja na madaktari walioko hapa, tukitambua wanafanya kazi ngumu na kwenye mazingira magumu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu hospitali hii pamoja na kwamba ni hospitali ya wilaya, lakini haijakidhi vigezo kabisa vya hospitali ya wilaya kwa sababu ya mapungufu mengi yaliyopo. Tumeshaomba fedha na ni imani yangu kwa sababu mama leo umepita hapa, utalichukua kwa ujumla wake kama lilivyo ili tuweze kupiga hatua.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, langu kwanza na kabla sikuendelea, tumeambiwa kuna ndugu yetu hapa, ndugu mganga, mwendesha mashtaka wa serikali. Ni mtu muhimu sana mmetuletea, mtu ambaye tunapoendesha kuwabana mafisadi wateme fedha walizotuibia kwa ajili ya maendeleo, yeye ndiyo chanzo. Anaanza yeye kubana huko na wenziwe wa TAKUKURU, akesha mengine anaendelea. Sasa naomba sana asimame muone, awasalimie na nyinyi mumuombee aendelee na kazi yake vizuri sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana kwa kunikaribisha kuja kuongea na wananchi. Habari za mchana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujio wangu hapa pamoja na mambo mengine kama ulivyosema kwa lengo la kuwabana mafisadi, lakini sehemu kubwa tunafanya kazi na madaktari na manesi ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanatendewa visivyo, kesi za ubakaji, madaktari wanahitaji kujaza fomu, mimba za utotoni madaktari watashiriki, mambo ya mauaji madaktari watashiriki kuhakikisha kwamba zile fomu zinajazwa. Kwa hiyo wao ni sehemu muhimu ya kuhakikisha kwamba upelelezi wa kesi unaenda mapema na watu tunaendelea na kazi na amani inaendelea katika nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa hayo machache naomba nikushukuru sana.
Tumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, siku ambayo leo tuna miradi mingi ya maendeleo tunazindua. Tulianza na mradi mkubwa wa chelezo na matengenezo ya meli na meli mpya na kukarabati meli nyingine ambazo zilikuwepo, na hii kazi ilifanywa vizuri sana asubuhi na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia nishukuru kwamba baada ya yeye basi wengine tumetawanyika kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Lakini katika tukio hili nishukuru sana kwanza kwa mapokezi mazuri ambayo nimepata, mkuu wa wilaya, kamati yako ya maandalizi, mganga mfawidhi na wafanyakazi wa hospitali, na washukuru wote kwa mapokezi na shughuli hii ambayo iko hapa leo. Kamati ya maandalizi ambayo mmefanya kazi nzuri sana. Lakini niwashukuru pia wajumbe wa bodi ya Aga Khan Development Foundation Network ambao wako hapa, lakini pia ni wadau wakubwa katika mradi wetu wa leo.
Nawashukuru sana ndugu zangu. Kabla sikuendelea, niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anasema huu ni mwaka wetu wa 58 wa uhuru wa Tanzania bara, lakini uhuru maana yake ni maendeleo, nasi tuko hapa kwa ajili ya maendeleo, na anawaahidi kuleta maendeleo zaidi kwenu nyinyi. Ni kutunza ulinzi na usalama, amani ya nchi yetu, ili nasi kama viongozi tutulie, tuweze kufanya mengine ya maendeleo zaidi na zaidi kwenu. Lakini zaidi atazungumza nanyi kesho pale katika uwanja wa Nyamagana, Kirumba, uwanja wa Kirumba. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwapongeza, niwapongeze sana kwa tukio hili hapa la leo. Kwanza kwa kupata wodi ya wanaume. Nilitaka kwenda, iko tu hapo nikaweke pia jiwe la msingi, lakini jiwe langu liko pale, ila mwenyewe sikuenda tu kufunua kile kitambaa kwa sababu ya hali ya hewa ilivyo. Lakini niseme kwamba nalo nimeliweka leo sambamba na jiwe la msingi la wodi ya kina mama na watoto. Kwa niwapongeze sana kwa mradi huu wa wodi ya wanaume. Tumeambiwa hapa kwamba wanaume walikuwa wanalazwa Sekou Toure na hawalazwi hapa, lakini leo na idadi ya watu iliyokuwepo katika kata hii, basi tumerahisisha kazi ya wanaume kwenda kule wakati wanapougua, na badala yake watakuwa wanalazwa hapa. Kwa niwashukuru sana, niwapongeze sana, na niwapongeze kwa kuwa na wodi ya mama na mtoto, huduma za mama na mtoto. Nimekwenda, nimetembelea, nimeona ni jengo kubwa, ni jengo zuri, ni jengo litakalokuwa na huduma zote za muhimu, zote za muhimu, pamoja na changamoto zilizotajwa hapa, lakini huduma zote za muhimu zitakuwepo kwenye jengo lile. Na niwashukuru au niwapongeze kwamba mmeunga mkono, na hasa bodi ya Aga Khan Development Network, kwamba mmetuunga mkono katika kampeni yetu tuliyoizindua Tanzania nzima ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Nataka kusema hapa Butimba mmejiongeza. Mkuu wa wilaya, mbunge na watu wenu mmejiongeza kwa kujenga jengo lile zuri, kuomba Aga Khan wakatusaidia jengo lile zuri litakalotoa huduma kwa mama na mtoto. Lakini niseme mbali ya kujiongeza kwetu watu wa serikali, tukaweka jengo na huduma, naomba sana wananchi nanyi mjiongeze ili tuvuke salama. Unapopata ujauzito basi ripoti kituoni haraka, nenda akapate huduma haraka ili wewe na mtoto muweze kuvuka salama. Kwa kujiongeza kuko pande zote mbili, upande wetu serikali, lakini pia upande wenu wananchi. Nimeambiwa hapa kwamba idadi ya wazazi kwa mwezi ni kubwa, lakini wenzangu wamesema ni kubwa mno. Hii inaonyesha kwamba Watanzania tuko na afya, Wana Mwanza tuko na afya, na ndio maana tunazaana kwa wingi huu. Na wanasema mkataa mwingi ni nani? Ni mchawi. Mchawi ndio mkataa wengi, akiona wengi yeye anauaua tu, lakini ambaye sio mchawi anafurahia kupata wingi. Lakini wingi huu basi uwe wa manufaa na usiwe wingi wa kutuletea shida. Amesema mbunge hapa kwamba mmeweza kujenga zahanati mpya 5 katika eneo lenu ndani ya Nyamagana. Hizi ni jitihada kubwa katika zoezi lile lile la kuhakikisha kwamba tunahakikisha Mtanzania anakuwa na afya bora. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, jitihada hizi ambazo zinafanywa kwa ujumla, serikali kuu, serikali za mitaa, ni jitihada za kufanya Watanzania wote tuwe na afya bora. Tukianza kuhesabu moja moja katika ndani ya sekta ya afya, mambo makubwa sana yamefanyika. Vituo vya afya ambavyo sisi serikali tumeweza kujenga, tunatarajia mpaka itakapofika mwakani tutakapoingia uchaguzi, tutakuwa na vituo vya afya vipya ambavyo tumejenga 352. Ni vipya ambavyo tumejenga ndani ya miaka hii minne. Lakini tunajua kwamba serikali za mitaa na zenyewe wamejenga vituo vya afya huko katika maeneo yao. Kwa tukijumulisha vyote ni vituo vya afya vingi Vimejengwa ndani ya miaka hii minne. Lakini hospitali za wilaya mpya tumejenga 67. Tulizozikuta zilikuwa ni 65. Jumlisha mpya 67 ndani ya miaka minne. Kwa hiyo kwa upande wa wilaya nako tumejitanua vya kutosha na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais kila anaposimama ukimuomba fedha hospitali ya wilaya anasema nenda kajenge bilioni 1.5 hii hapa, nenda kajenge. Kwa hiyo kwa upande wa afya, ndugu zangu, mbali na majengo, lakini pia serikali imejitahidi sana kwenye vifaa tiba na madawa. Sasa hivi matatizo yaliyokuwa kule nyuma sasa hakuna, madawa yako, vifaa tiba tunapata, pamoja na changamoto ndogo ndogo. Hakuna siku ambayo, kwa sababu idadi ya watu inaongezeka, hakuna siku tutasema sekta ya afya tumejitosheleza kwa 100% au sekta ya elimu 100%, kwenye maji 100%. Haiwezekani, kwa sababu kila siku idadi ya watu inaongezeka. Tumeambiwa hapa kiwango cha uzazi ndani ya Nyamagana tu au ndani ya eneo hili la Butimba ni hicho tulichokiona. Tumepata majengo haya, wodi ya wanaume na wodi ya mama na mtoto. Nizungumze kwa pande mbili. Kwanza, madaktari, ndugu zangu wauguzi na wafanyakazi wote mtakaokuwa pale, kazi ambayo iko mbele yetu ni matunzo na utoaji bora wa huduma. Sasa hivi ndani ya Mwanza umeme unapatikana kwa kiasi kikubwa. Kukatika katika kwa umeme kumepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia masuala ya maji yanapatikana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hakuna sababu hospitali zetu kuwa ziko chafu au zikose huduma mpaka pale kuwe na tatizo kubwa. Kwa naomba sana jitahidini kuweka usafi wa hospitali zetu, lakini pia kujitahidi na huduma kwa wananchi, kwa sababu kazi yenu mbali ya kwamba ni kazi ambayo unapata mshahara, lakini unapata haraka haraka kwa Mungu pia. Kuletewa mgonjwa hajiwezi, ukamrekebisha akajiweza, akatoka akaenda akafanya kazi zake, hiyo ni kazi kubwa sana kwa Mungu. Kwa hiyo tunaomba sana Mungu awatie nguvu muendelee na kazi hiyo. Lakini kwa ndugu zangu wananchi, kazi ya matunzo ya hospitali zetu hii si kwa wauguzi na waganga na wengine peke yao, ni kwetu sote. Tunapokuja, aidha umelazwa au hukulazwa, ni vizuri tukatunza maeneo yetu ya hospitali. Ni vizuri kutoharibu maeneo yetu ya hospitali. Na Waswahili wanasema kitunze ili kiweze kudumu. Kwa tutakapotunza hospitali yetu hii itatupa huduma nyingi huko baadaye, lakini tusipotunza basi tutarudi kwenye malalamiko. Niwaombe sana tutunze hospitali zetu. Lakini kuna swala jingine muhimu naomba niongee nanyi, na tumeambiwa hapa kiwango chetu cha uzazi, na kwa kiwango hicho ni mzigo kidogo kwa serikali, na suluhu yake sio suluhu mie Samia, Suluhu yake ni kuwa na bima ya afya. Suluhu yake ni kuwa na bima ya afya. Wote tulioko hapa, wanaozaliwa na watakaozaliwa, kila mmoja wetu akiwa na bima yake ya afya itatusaidia. Itatusaidia kwanza, unaweza ukapata matibabu hata katika kiwango cha juu wakati wowote, kwa sababu wakati mwingine unaumwa, mfuko haujui kama una hela au huna, maradhi yanakuja tu. Sasa yakija huna hela, una kipande chako, utatibiwa wakati wowote. Wakati wowote utapata matibabu yanayostahiki. Lakini kama huna hela, huna kipande, utahangaika na pengine maradhi yatakusumbua sana. Kwa hiyo niombe sana wote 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 tuwe na bima zetu za afya. Lakini kwa upande mwingine, bima ya afya inatusaidia nini? Bima ya afya itatusaidia, tumesikia hapa kwamba hatuna jengo la wagonjwa wa nje. Tutakapolipa bima ya afya, unakuja na kipande chako ambacho umekilipia sijui shilingi 5,000, 10, 30, 40, chochote. Unakuja na kipande chako unatibiwa. Wanachofanya hospitali ni kudai kwenye mfuko wa bima ya afya kwamba nimetibu wagonjwa kadhaa, naomba hela yangu. Analipwa hela yake, anatoa ya madawa ya nini ya nini, kinachobaki Inarudi kwenye utanuzi wa hospitali. Hayo ndiyo yanayofanyika. Wanakusanya hela ya bima ya afya, wanasema tuna changamoto gani OPD, wanaamua kwenye bodi zao, wanajenga jengo la nje la wagonjwa. Kwa hiyo bima ya afya ni kama upatu, ndugu zangu, tunachanga upatu ili kukuza huduma za afya. Serikali peke yake mzigo ni mzito, mambo ni mengi. Kuna maji, kuna elimu, kuna afya yenyewe, kuna kilimo, mambo ni mengi, mabarabara, maeyapoti, nini, na kila unapokwenda unadaiwa maendeleo. Kwa serikali mzigo unakuwa mzito, lakini tukiwa na bima ya afya tutakuwa tunachanga maendeleo yetu wenyewe ndani ya sekta ya afya. Kumesemwa changamoto kadhaa na mimi naomba nigusie tatu. Ya kwanza ni x-ray machine ambayo pia kaimu mkuu wa mkoa hapa ameniambia tunataka majibu hapa, na mimi nawajibika kwenu hapa wananchi. X-ray machine kwa niaba ya serikali nasema x-ray machine ipo. Malizeni ujenzi, wekeni sehemu, x-ray machine ipo, italetwa. Kwa hiyo x-ray machine siyo changamoto tena. Lakini kwenye suala la ujenzi wa OPD hapa tusaidiane. Nimetoa wazo kwanza la bima ya afya, na niwaombe sana zile fedha zinazoletwa kwenye bima ya afya zinazochangwa liwekwe fungu la kujenga OPD, lakini pia halmashauri zetu nazo zichangie katika ujenzi wa OPD. Kwa hiyo OPD itatokana na halmashauri na kuomba Mheshimiwa mbunge usimamie, lakini na fedha za michango ya bima ya afya. Nimesoma na nimesikiliza taarifa ya Aga Khan Development Network, wamesema baada ya ujenzi huu kuna vifaa kadhaa, vifaa tiba vitanunuliwa. Sasa naomba mkae nao muangalie vile vya muhimu sana, kwa sababu kama tuna wodi ya watoto njiti lazima tuwe na mashine zao. Sasa kama hazimo katika orodha ya vifaa vitakavyonunuliwa, naomba muangalie sasa umuhimu wa vifaa vilivyowekwa kwenye listi ili inani mashine ya watoto njiti iweze kununuliwa. Kwa hilo nawaomba Aga Khan Development Network kukaa na uongozi wa hospitali kuona mtakavyofanya ili zinunuliwe. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kuna changamoto tena? Zote zimetatuka hapa, si ndio? Changamoto zote tatu tayari zimeshatatuka, hamna changamoto kwamba lazima nichangie. Sasa nami nasema nachangia milioni 5. Kwa hiyo nadhani yote yaliyosemwa hapa yatakuwa yamemalizika, si ndio? Wanasema mgeni njoo, mwenyeji afanyaje? Mmepona hamjapona? Mwanza we, Butimba we! Nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana.